Hii neema ya Bwana ambayo tumebeba itatutofautisha na watu wengine in the name of Jesus. Amen. The grace that you carry itakutofautisha na watu wengine. Hallelujah.
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Amen. Sema neema juu yangu italeta utofauti.
Italeta utofauti.
Sema neema ya Bwana juu ya maisha yangu italeta utofauti. Sema 2026, neema ambayo nimebeba itanitofautisha na watu wa kwetu. Neema nimebeba itanitofautisha na wanabiashara wengine. Neema nimebeba itatofautisha hii kanisa na makanisa mengine in the name of the Lord. Na katika hiyo neema, nataka nikuonyeshe jambo la muhimu ambayo itafanya utofauti ama ambayo inaleta utofauti kwa maisha ya mwanadamu. Na ile neno la kunena ni kwamba work on your heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili nasema shughulikia moyo wako. Bwana asifiwe sana. If you want success, if you want to do well, if you want to expand, if you want to grow, may you work on your heart. Unajua tumeanza mwaka, watu wametabiri makubwa. Tumeanza mwaka, watu wametangaza makubwa. Tumeanza mwaka, watu wamefanya resolutions za ajabu. Tumeanza mwaka, watu wamesema mwaka huu nataka nitimize hiki na kile. Lakini kabla hujaanza ama kabla hujaenda mbali, nimekuletea ujumbe. Kile kitaleta utofauti, kile kitasababisha utimize ama ushindwe, ni vile wewe unashughulikia moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Work on your heart. Nataka nisome mstari wa Proverbs chapter 4 and verse number 23. Methali 3, Methali 4 na mstari wa 23. My dear friend, if there is something that will make a difference, more than the resolutions, more than the plans, more than the prophecy that have been prophesied over your life, your heart is very important. Moyo wako ni wa muhimu, maana moyo wako ndio chanzo cha mazuri. Moyo wako ndio chanzo ya mambo yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mke wangu soma.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima, za uzima.
Amen. Father, we thank you for the reading of your word. Father, as we enter into this word, as I pray, as I teach, oh God, may you minister to our life. May this word find a lodging and a place in our hearts, oh God. And may it bring fruits and make a difference in the name of Jesus. Bless my listener, those that are in and out, Jehovah God. May you bless them and do them well. Give us an hearing here that we can hear what the Spirit is saying. In the name of Jesus, we pray and even believe. Amen. Hapa tunasema work on your heart. Rafiki yangu, kama kuna kazi, kama kuna shughuli ambaye kila mwanadamu amepewa, umepewa shughuli namba 1, ama kazi yako ya kwanza ni kushughulikia moyo wako. Kama kuna duty moja ambaye lazima, kama kuna kitu lazima ulinde, kama kuna kitu lazima uinvest all your, kile unaweza, shughulikia moyo wako. Haleluya. Biblia inasema zaidi ya mambo yote, above all, oh my dear friend, Bwana Yesu asifiwe. Inasema above all, linda moyo wako. Haleluya. Zaidi ya nguo umevaa, zaidi ya nyumba umejenga, zaidi ya kazi ulio nayo, maandiko inasema linda moyo wako. Haleluya. Wengine wanalinda mashamba, wengine wanalinda kazi, wengine wanalinda mali, lakini jambo moja, Methali anasema linda moyo wako. Haleluya. In the year 2026, I am here to declare to somebody, lazima ujue ulinde moyo wako. Na ni kwa nini ulinde moyo wako? Utalinda moyo wako maana maandiko inasema moyo wako ndio chanzo ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, praise the Lord.
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Sema moyo wangu ndio chanzo ya mambo yote.
Moyo wangu ndio chanzo ya Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma ile andiko, nilielewa hivi mpendwa, shida yako inaanzanga na moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ile ambayo inasumbua watu wengi sio masomo. Haleluya. Shida ambayo inasumbua watu wengi sio kukosa pesa. Haleluya. Kile kinasumbua watu ni moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
How is your heart? Aina ya roho ulionayo inaweza kufanya uhangaike Nairobi hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani chanzo cha hasara, chanzo cha kilio, chanzo cha regret, chanzo cha hasira ni moyo wako. That's why the Bible says, take care of your heart. Eh? Above all, guard your heart. Because it's the source. Leo kuna watu wanalia kwa sababu ya moyo wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo kuna watu wanateseka kwa sababu ya aina ya moyo ambayo walibeba. Na ndio sababu nataka nikwambie my friend, Sunday hii ya kwanza, kama kuna jambo ambayo lazima umeka resolution, lazima upange na ukusudie, nitashughulikia moyo wangu. Haleluya. Baraka zingine ni kwa sababu ya moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanataka kukusaidia, but the kind of heart umebeba inaweza fukuza watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your heart can attract or dispel. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine watakuja karibu na wewe na wengine wakutoroke kulingana na nini? Na moyo wako. Bwana asifiwe sana. So above all, you must care of your heart. Na niruhusu nikupe kwa sababu ya masaa. Nakwambia aina mambo matano, aina ya roho mambo ambayo unaweza chunga na moyo wako. Let me say what you should do to your heart in the year 2026. Number one, andika, you must cleanse your heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. You must walk the year 2025 with a clean heart. Cleanse your heart. Before we go far in the year 2025, nimekuja niambie mtu, safisha moyo wako. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Unajua mwenye moyo msafi, yule mwenye roho chafu ni kama mchafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi husema hivi, jambo moja ya kutambua mchawi, mchawi ni mtu mwenye ako na roho chafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody with a very bad heart, huyo ni mchawi. My dear friend, Biblia inasema kama 2026 utaona mema, lazima cleanse your heart. Bwana asifiwe. Nisome kitabu cha Psalms 51 and verses 10. Psalms 51 verses 10. Cleanse your heart. What should you do to your heart in the year 2026? Number one, cleanse your heart. Osha moyo wako. Unataka kufanikiwa the year 2026. Unataka kujenga, unataka kupata kazi, unataka kufanya biashara, unataka wateja, unataka kuenda vizuri. Nambari ya kwanza, shughulikia moyo wako. Na kushughulikia moyo wako, nambari ya kwanza ni uoshe na utakase moyo wako in the name of Jesus. Soma Psalms 51 verses 10. Yes.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Amen. Bwana asifiwe. Daudi anasema Bwana, niumbie roho safi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kilio cha huyu jamaa anaitwa Daudi, anaenda mbele za Bwana, anasema Baba, ninaanza mwaka mpya. Anasema Bwana, ninaenda kwa biashara na lile ombi nitaomba Bwana, kabla sijaanza kukemea mapepo, kabla sijaanza kuwekeza, kabla sijaanza jambo lolote, Bwana ninatamani unitakase moyo wangu na uniumbie roho mpya. Haleluya.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
May the Lord cleanse your heart. This is a year. May you carry a clean heart. Mahali popote unaenda, ambia Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie roho safi. Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe. Na anasema roho iliyotulia unifanyie ndani yangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana unifanyie roho iliyotulia. May the Lord give you a still heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata shuleni, dada yangu, msichana wangu Masi, watoto wengi watasumbuka kwa sababu ya moyo haijatulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi kwa biashara wanahangaika maana hawana moyo ambayo umetulia. Na ninakuombea mwaka huu, may the Lord give you a clean heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, haleluya. Bwana akupe moyo safi, na zaidi ya moyo safi, Bwana akufanye moyo uliotulia ndani yako. Haleluya.
Amen.
Nisome Hebrews 12 verses 1.
Leo nataka tu nifunze polepole. Kwa hivyo tutaenda haraka, tutaenda tuna neno polepole. Cleanse your heart. 12 verses 1. My friend, if you want to see God in the year 2026, work on your heart. Najua unabii umetolewa mwingi sana. Umetabiriwa vile utanunua gari. Umetabiriwa vile utajenga. Umetabiriwa vile utapanuka. Lakini mwanzo hayo yote, you must work on your heart. Lazima ushughulikie, lazima ulinde moyo wako. Hiyo ni jambo la muhimu sana. In the beginning of the year, how is the heart? Moyo wako ukoje? Kile utabeba ili ubebe baraka za Bwana, ni moyo wako ukoje? Haleluya.
Amen.
12 verses wanasema,
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo andiko linatuambia kuna vitu lazima tuweke kando. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Kuna vitu lazima tuweke kando. There are things we must lay aside. Haleluya.
Amen.
Hawezi enda na baraka za Bwana. Hawezi ona mazuri wakati moyo wako umefanya imekuwa ni dustbin ya shetani. Haleluya. Yaani umebeba vitu kwa moyo. Najua nini, my friend? Kuna watu wameruka mwaka lakini moyo wao imebeba vitu vya 2025. Yaweza kuwa ulilia ule, yaweza kuwa unasherekea, yaweza kuwa unasema happy new year, lakini je, ni nini moyo wako umebeba? Bado umebeba hasira ya last year, bado umebeba uchungu ya last year, bado umebeba mambo ya last year ndani ya moyo wako. I am here to tell you, my friend, kama utaona Bwana lazima uoshe moyo wako. Kuna vitu lazima utoe. Haleluya.
Amen.
Ah, semeni amen.
Amen.
Kuna vitu lazima uweke kando. Biblia inasema tuweke chini mizigo ambazo tumebeba. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Hii safari ya 2026 hautaenda mbali ikiwa moyo wako umebeba vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hai, haleluya.
Amen.
Moyo umebeba watu, umeruka 2026 lakini bado una chuki, bado una mwenzako, bado una rafiki, bado una jirani, bado una mtu ambaye umebeba ndani ya roho yako. Nimekuja nikwambie, ili umwone Bwana, you must cleanse your heart. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
May we desire to carry a clean heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitavuta baraka za Bwana, kile kinasababisha hiyo unabii ambayo umenenewa na nabii mkubwa, kile ambacho kitasababisha hiyo maono uko nayo itimie, lazima uwe na moyo safi. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha nini? Lazima urelease every bitterness. Kuna uchungu ya moyo ambaye bado uko nayo, kuna vitu za jana bado umebeba, kuna hasira ambayo bado uko nayo. Biblia inasema weka chini kila mizigo ambayo umebeba. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hizi mizigo haiongei mizigo iko kwa kichwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibu mzee wangu, karibu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiongei kuhusu mizigo umebeba kwa kichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiongei kuhusu mizigo kwa mabega yako, inaongea kuhusu mizigo umebeba ndani ya roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zilikukasirisha, kuna watu walikufanyia mabaya, kuna watu walikunyang'anya vitu zako, kuna mtu alikutenda mabaya, lakini bado umebeba ndani ya moyo. I am here to let you know, ili uone baraka za Bwana, ili utembee na baraka za Bwana, ili uone Mungu akikutetea, kuna vitu ambazo lazima uondoe ndani ya maisha yako. Haleluya! Kuna watu ambao lazima waweke kando, kuna watu ambao lazima waachilie, kuna watu ambao lazima waachilie ndani ya moyo wako. Biblia inasema linda moyo wako. Haleluya! Linda moyo wako zaidi ya mambo yote, usibebe watu na ubebe wa... Mimi husema hivi, hawezi beba watu na ubebe baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unaandika sema you can't carry people and carry God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi beba watu na ubebe Mungu. Kama utabeba watu utakosa Mungu, lakini utabeba Mungu, toa watu kwa moyo wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo number one, we need to walk with a clean heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, clean heart. Soma kitabu cha Matthew 5:8. Matthew 5:8. Na tunapoangalia hapo, unajua kuna kitu kingine kinaweza sumbua moyo wako, ni dhambi ya siri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine lazima tuondoe kwa moyo wetu ni dhambi za siri.
Siri.
Dhambi za siri, hidden sin. Kuna mizigo zingine ni dhambi zenye umeficha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ulifanya na ukafanya, haujaenda mbele za Bwana. Waambie Baba, naomba unisamehe dhambi ya siri. Ninataka nikwambie 2026, kama unataka kuona Mungu, hizo dhambi za siri lazima ushughulikie, lazima uziondoe, lazima uziondoe ndani ya moyo wako.
Hey. Yes. Hey. Amen. Yes. Hey.
Hauwezi ona Mungu wakati bado ndani yako uko na dhambi ya siri. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Kuna vitu umeficha, unajua ulifanya, unajua uliweka na umenyamaza nayo, itazuia baraka zako. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, unajua kuna dhambi inaitwa dhambi ya Akan. Akan alikuwa mmoja wa Israeli. Wana wa Israeli wakaenda vita, yeye akafanya jambo, akachukua vitu miungu, akaenda akaficha ndani ya nyumba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akaficha, akaweka ndani ya nyumba. Daudi na wanafunzi wake wanapoenda vita wanashindwa, wanaenda wanapigwa, wanaenda wakapigwa. Neno ikatokea, ni kwa nini tunashindwa namna hii? Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, praise the Lord.
Amen.
Allow me to make it clear. Vita zingine unapoteza kwa sababu ya dhambi ya siri. Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakapigwa, wakaanza kulalamika, wakarudia Mungu, wakaambia Bwana, kwa nini tunashindwa namna hii? Mungu akawaambia kuna mtu ambaye ameficha jambo ndani ya nyumba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me put it clear here. Maana hii ni kanisa tunahubiri neno la Bwana. Mzee wangu, I love you and I respect you. God bless you. Hallelujah. Hii ni kanisa tunahubiri injili ya kweli.
Amen.
Dhambi ya kuficha itazuia baraka yako. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah. It doesn't matter the resolutions.
Amen.
It doesn't matter the plans.
Hey.
It doesn't matter the purposes that you have made for 2026. Hidden sin will hinder your blessings. Hallelujah.
Amen.
Dhambi ya kuficha itazuia baraka za Bwana. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
So if you want to see God in the year 2026, I am here to declare, cleanse your heart. Hallelujah.
Amen.
Cleanse your heart. Hallelujah.
Yes.
Cleanse your heart.
Yes.
Mama, cleanse your heart. My brother, cleanse your heart.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 5:8 inasema nini?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Rudia tena.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi. Ah, haleluya. Haisemi heri wenye cheo, Bwana asifiwe. Haisemi heri wenye magari. Maandiko inasema heri wenye moyo safi.
Yes.
My dear friend, allow me to announce for you, even from the throne of heaven, watakaomwona Mungu ni wale watu wana moyo safi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hautaona Mungu kwa sababu ya plans zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Resolution will not make you to see God. Yaani yale mapango, hekima yako, ujuzi wako haitakufanya uone Mungu. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Haleluya.
Amen.
Heri wenye moyo safi. Mama, unaweza kuwa mpangoless but with a heart clean heart. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya. Hey, haleluya.
Amen. Amen.
You can be mpangoless but with a clean heart.
Yes.
You will see God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You may not have a fat account, but with a clean heart, you will see God. Hallelujah. We may not be many, but with a clean heart, in Mukuru kwa Reuben, tutaona Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Hallelujah. We may not be employed, but with a clean heart, we shall see God.
Amen. Yes. Yes.
We may not be great, we may not be rich, but with a clean heart, we will see God.
Amen. Yes. Yes. Hey.
I may not have money, but with a clean heart, I will see God.
Amen. Yes. Yes.
I may not be rich, but with a clean heart, I will see God.
Amen. Yes. Hey. Amen.
Allow me to let you know, you may not have Tunavuka matope. Haleluya.
Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Hapa hapa Mukuru mahali tunavuka matope, hapa hapa Mikuru mahali kuna nyumba za mabati. If you have a clean heart.